Al-afwi, sawa, ukurasa wa 230. Al-afwi inda al-maqdira, kusamehe ukiwa una uwezo. Unajua kama huna uwezo huwezi kusamehe, sivyo? Unatakiwa usamehe wakati una uwezo, sivyo? Unaweza kufanya kitu lakini ukasema basi nimekusa. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dakhala al-Kaaba, aliingia mtume katika Kaaba, wakabir, akipiga takbira, fi nawahiha, katika pande zake zile za Kaaba. Thumma kharaja ila maqami Ibrahim, kisha akatoka akaenda katika makamu Ibrahim, wa salla fihi rak'atayn, akaswali makamu Ibrahim rakaa ngapi? Mbili. Thumma shariba min Zamzam, kisha akanywa maji ya Zamzam. Wajalasa fil masjid, na akakaa msikitini, wannasu haulahu, na watu wakiwa pembezoni mwake. Waluyunu shakhiswatu ilayhi, na macho ya watu yamemkodokea. Macho ya watu yamefanyaje? Yamemkodokea. Yantadhiruna ma huwa fa'ilun bimushriki Quraish, wakisubiria ni mwenye kufanya nini kunako wale washirikina wa Kiquraish, alladhina adhauhu, ambao waliomuudhi yeye na maswahaba zake wakamkera. Wa akhrajuhu min biladihi, lakini sio hivyo tu, na wakamtoa katika mji wake. Wakataluhu, na wakampiga, kwa maana wakampiga vita, wakamshambulia. Walakin huna, lakini hapa sasa tadhharu makarimil akhlaq, ndio inadhihirika ile wa innaka la ala khuluqin adhim allati yalzam, ambayo inalazim ay yataallama minha almuslim, ajifunze ndani yake Muislamu, an yakuna ridhahu, iwe kule kuridhia kwake, wa ghadabu, na hasira zake, lillahi, sio ni kwa ajili ya nani? La lihawa nafsi, zisiwe kuridhia na hasira ni kwa ajili ya kufata hawa ya nafsi yako. Leo unakuta tunachukiana, sio dini, tunachukiana kwa sababu ya nafsi zetu hazipendani. Ukimpenda mtu mpende kwa Allah, ukimridhia mtu mridhie kwa ajili ya Allah, na ukimchukia mtu mchukie kwa ajili ya Allah. Faqala alayhi wasallam, Mtume akasema, ya maashara Quraish, ma tadhunnuna anni fa'ilu bikum, mnafikiri nyie vipi nitakufanya nini, nitakufanyeni nini nyie leo? Vipi mnadhania mimi nitawafanyeni nini leo nyie? Ma tadhunnuna anni fa'ilu bikum, haya fikra yenu ni mnajua mimi nitawafanya nini nyie? Qalu, wakaanza kusema khaira, tunajua utatufanyia khairi tu. Sawa, akhul karim wa ibnu karim wa ibnu akhi karim, wakaanza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, we mtoto mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Wakaporomosha sifa zote wanazozijua wao. Sawa, wale waliompiga, waliomfanya nini, mnakumbuka tumesoma huku nyuma hali aliyoipitia Mtume. Lakini leo faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mpo huru, hamfanyi chochote, ondokeni. Sawa bwana, wakaachwa huru. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote. Sawa bwana. Wayarhamu Allahu al-Busiri, amrehemu Mwenyezi Mungu Imam Busiri, haithu qala, pale aliposema katika hamzia yake. Hamzia ni ile beti au kasaida inayoishia na hamza hamza tu mwisho. Wa idha kana alqat'u walwaslu lillahi tasawa taqribu waliqsa'u. Sawa. Wa idha kana alqat'u, ikiwa kukata undugu, walwaslu, na kuunga undugu, lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Sawa. Tasawa, kunalingana, takribu, kunifanyia vizuri, kunifanyia wema, waliqsa'u, na kunifanyia mabaya, yote sawa. Wa idha kana alqat'u walwaslu lillah, ikiwa kukata undugu na kuunga undugu ni kwa ajili ya Allah, basi kwangu mimi tasawa, kunalingana, atakribu, kunifanyia vizuri, kunifanyia wema, waliqsa'u, na kunifanyia ubaya. Sawa, yote sawa.
Iwasaun alaihi, kunalingana juu yake, fima atahu, kwa kile ambacho atachopewa. Iwasaun alaihi, ni sawasawa juu yake, fima atahu, kwa kile atachopewa. Mansarahu, kwa yule ambaye atakayefurahishwa. Almalamu, kwa lawama. Walitrau, na kwa sifa. Sawa bana. Man sarrahu bilmalau, man sarrahu almalau walitrau, walitrau ni kusifu kule. Sawa. Ukija kwa na lawama sawa, ukija na sifa sawa. Almalamu lawama, walitrau la taturuni, la tuturuni kama atrat an-nasara, sivyo? Iwasaun alayhi, ni sawasawa juu yake, fima atahu, kwa yale ambayo atakayopewa. Sawa. Man sarrahu almalau, kwa yule atakayofurahishwa na kulaumu kwamba mimi huyu bwana ni mlaumu tu, laumu. Wal itraa, mimi huyu bwana nimefurahishwa ni msifu, msifu. Yeye kwake ni sawa sawa tu. Sawa bwana. Walau anna intiqamahu, lau ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukia kwake, la hawa nafsi, ni kwa hawa la nafsi, yani hawa ya matamanio yake ya nafsi yake, la damati qati'ata wa jafa'u, kungedumu kukata undugu na kutenga, sawa, na kule kukaa mbali na watu. Leo ingekuwa anachukia, chuki ile anayochukia Mtume inatoka katika hawa ya nafsi yake, si kwa ajili ya Mungu. Hachukii kwa ajili ya Mungu wala hapendi kwa ajili ya nani? Sawa. Walau anna intiqamahu, lau ingelikuwa kuchukia kwake Mtume la hawa nafsi, ni kwa hawa nini? La damati qati'atu wa jafa'u, kungedumu kule kukata undugu na kujitenga. Leo unajua magomvi yetu sisi yanadumu, hayaishi, kwa sababu sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya nini? Ya nafsi zetu wenyewe, tunachukiana tu, sio kwa sababu ya Mungu. Qama lillahi fil umur, amesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mambo. Fa arda Allah minhu, na Mwenyezi Mungu amemridhia. Tabayun wa wafau, katika ule uwazi na kutekeleza. Filuhu kulluhu jamilun, vitendo vyake Mtume vyote ni vizuri. Wa hal yandahu illa bima hawahu linau, je, chombo kikiwa hakina maji kinaweza kumimina maji? Chenye kumimina maji, chombo chenye kumimina maji ni kile ndani yake kuna nini? Kuna nini? Kuna maji. Hivi chombo kikiwa hakina maji, useme ukimimine, kitatoa maji? Ndio Waarabu walikuwa msemo wao wanasema, wa hal yandahu illa bima hawahu linau, hakiwezi kunyunyiza na kumwagia yakatoka maji katika chombo ila kile chombo ndani yake kina nini? Kina maji. Kwa maana ya kwamba haziwezi kutoka tabia nzuri kwa mtu ambaye hana. Sawa, tabia nzuri zinatoka kwa mwenye nazo ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni kaswida ya Imam Busiri, mmeelewa? Thumma khataba alayhi salatu wasalam khutbatan abana fiha kathira min al-ahkam al-islamiyya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba akabainisha ndani yake mengi katika hukumu za Kiislamu. Minha, miongoni mwayo, alla yuqtala muslim bikafir, Muislamu sawa asiuliwe eti kwa sababu kamuua nani? Kafiri. Wala yatawarathu ahlu millataini, wala wasirithishane watu wa mila mbili, dini mbili tofauti, mukhtalifatain. Wala tunkahu almar'atu ala ammatiha wa khalatiha, sawa, wala siolewe binti katika hapo hapo aje kuolewa tena nani? Mama yake mdogo na shangazi yake, sivyo? Walbayinatu ala man iddaa, na ushahidi kwa yule mwenye kulalamika, nimeibiwa simu, lete ushahidi. Waliaminu ala man kara, na kiapo ni kwa yule ambaye anaukanusha kwamba simu hii hapa, hii ni yangu. Wewe unaudai ni ya kwako, lete ushahidi, risiti ziko hapa. Wala tusafiru almar'atu masirata thalathata ayyam, wala mwanamke asisafiri mwendo wa masiku matatu ila madhi mahrami, isipokuwa awe pamoja na mahrimi yake. Wala salat, wala hakuna swala baada subhi wal asr, Hakuna swala baada ya kuswali subhi na hakuna swala baada ya kuswali al-asr. Wala yusamu yaum al-adha wa yaum al-eid, wala hakufungwi saumu ya siku ya Eid adha na siku ya Eid al-Fitri. Ya mashara Quraish, enyi ndugu zangu Makuraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, inna Allaha adhhaba ankum nakhwatul jahiliya, Mwenyezi Mungu akuondoleeni ule ujinga upumbavu wa kijahilia. Watadhamaha bil abai, na kujikweza kwa mababa, kwamba baba yangu kadha, baba yangu kadha, koo yangu kadha. Kuna Uislamu umefuta. Wanasu min Adam wa Adam min turab, watu wote wametokana na Adam na Adam ametokana na nini? Thumma tala hadhihi al-aya, ndo akasoma aya hii, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Thumma shara'a an-nasu, kisha wakaanza watu yabiuna Rasulullah, wakimbai mtume ala alislam, katika Uislam. Wa mimman aslama fi hadha al-yawm, miongoni mwa walioslimu kunako siku ya leo Muawiya ibn Abi Sufyan wa Abu Quhafa walidu Siddiq, mzazi wa Abu Bakar Siddiq. Wa qad fariha Rasul sallallahu kathira biislamihi, alifurahi sana mtume kwa Uislamu wake. Wajaa rajul yartaidu, akaja mtu anatetemeka, khaufan, kwa hofu. Faqala lahu alayhi salatu wasalam, mtume akamwambia yule mtu anakuja anatetemeka kwake, hawina alaik, wewe kuwa vizuri, yani usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Fa inni lastu bimaliki, mimi sio mfalme. Innama ana ibn imra'at, mimi ni mtoto wa mwanamke, min Quraish, wa Makuraishi. Kanat, alikuwa mama yangu, taakulu qadida, anakula nyama kavu za kukaushwa juani. Anataja historia yake wazazi wake. Kuna mtu akishapata hataki kueleza familia yake kwamba alitoka kwenye umaskini, anataka aeleze alizaliwaga tu katika utajiri. Mtume anasema mama yake alikuwa anakula nyama za kuanika wapi? Juani. Wewe kujisema story yako unaona ni aibu kwamba ulikuwa unabeba kuni, unauza kuni, unaona wewe tabu. Ulikuwa unaiba matikiti, unaona tabu kusema historia yako. Sawa bana. Ama alladhina ahadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam damahum, ama wale ambao mtume alirahisisha, alihalalisha zimwage damu zao, faqad dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa kwao ni ndogo japo na upana wake wote, walidhikika. Faminhum man haqqat alayhi kalimatul adhab, miongoni mwao ilithibitika juu yake neno la adhab, fakutila, wakauliwa. Wa minhum, na miongoni mwao man adrakatahu inayatullah, kuna wengine walidirikiwa na msaada wa Mwenyezi Mungu, fa aslama, kwa muslim. Fa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh lajaa ila akhihi, yeye bwana alikimbilia kwa ndugu yake min arridai, kwa kunyonya, Uthman ibn Affan. Wa talaba minhu an yasta'mana lahu, akamtaka amtafutie amani kwa ndugu yake, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghibahu Uthman, faghayabahu Uthman, akamwambia tulia kwanza, potea kwanza, hata hada annasu, mpaka watu wapate kutulia, usije sasa. Thumma atabihi, kisha Mtume nani Uthman, yule bwana na Sayyidina Uthman akamfuata Mtume, waqala, akasema ya Rasulullah qad amantahu fabayahu, Mtume mpe amani, nimempa amani, naomba umuunge. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza, akushughulika nalo yani. Fa'arada anhu alayhi salatu wasallam mirara, yani mara nyingi. Thumma bayahu, kisha baadaye akaja kumbaya akamkubali. Huyu ni yule alikuwa anaandika wahai, sivyo? Ambao si Saad huyo, fa Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, si ndio? Thumma ata bihi wapi? Falamma kharaja Uthman, pindi alipotoka Uthman wa Abdullah na Abdullah, qala, akasema yani hapa thumma ata bihi, Sayyidina Uthman akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimempa amani huyu bwana. Mtume akasema aradtu anhu, nimempuuza yule bwana, liyaquma ilayhi ahadukum, ili asimame kwa ajili yake mmoja wenu, fayadhribu unuqahu, ili amkate kichwa chake. Faqalu, wakasema hal asharta ilaina, Mtume hujatuashiria sisi kufanya hivyo, ungetuashiria mambo sasa hivi tungemaliza jambo. La yambaghi, faqala, Mtume akasema la yambaghi linabii an takuna lahu kha'inatun a'yun, Mtume haifai kwa nabii yoyote kuwa na khiana katika macho yake. Wa amma Ikrimata ibn Abi Jahal, ama huyu Ikrima ibn Abi Jahal faharaba, yeye alifanyeje? Alikimbia. Sasa la yanbaghi linabiyin an takuna lahu kha'inatul a'yun, Haifai na haitakikani kwa mtume yoyote awe na khiana, sawa, ya machoni. Wake walimwambia bwana, ungetuashiria tu. Wa amma Ikrimata ibn Abi Jahl faharaba, yeye alikimbia. Fakharajat waraahu, akatoka nyuma yake zaujatuhu, mke wake, wa bintu ammihi Ummi Hakim binti al-Harith ibn Hisham. Wa kanat qad aslamat yawm al-fath, alikuwa ameshasilimu siku ya fathi Makkah. Wa qad akhadhat lahu amana min rasulillah, na alikuwa ameshamchukulia yeye amani kutoka kwa mtume. Falahiqatuhu, kwa akaenda kukutana naye. Waqad arada an yarkaba al-bahra, wakati huo anataka kupanda meli au mtumbwi kupanda bahari. Alikuwa anataka kupanda bahari, sijui bahari inapandwa. Alikuwa anataka kupanda meli au boti baharini. Faqala, tule mama akasema, jiituka min indi abarri nnas, nimekuijia kutoka kwa mtu bora katika watu kuliko watu wote, wa khairihim, na mbora wao, mwema kuliko watu wote, mbora kuliko watu wote, wenye kheri kuliko watu wote. La tuhliki nafsaka, usiangamize nafsi yako. Wa inni qad istaamantuhu lak, mimi nimeshatafuta amani kwako kwa ajili yako, kwa yeye Mtume sallama. Faraja, akarejea. Walamma raahu alayhi salatu wasalam, mpindi alipomuona rehma na amani bwana Mtume amemuona yule bwana Ikrima ibn Abi Jahl, wathaba qaima, akaruka akiwa amesimama, fariha bihi, akimfurahia. Waqala, akasema marhaba biman jaana muhajira muslima, karibu ewe uliotuijia ukiwa ni mwenye kuhama ukiwa Muislamu. Thumma aslama, kisha akasilimu. Muslima, akiwa ni mwenye kusalimika. Wa talaba min rasulillah, akataka kutoka kwa mtume an yastaghfira lahu, amwombee msamaha. Kulla adawati adahu iyah, kila uadui aliyomfanyia mtume. Fastaghfara lahu, mtume akamfanyia akamtakia msamaha. Wa kana radhiallahu anhu, alikuwa radhiallahu anhu baada dhalika min khirati almuslimin wa aghyarihim ala alislam, alikuwa ni mbora katika Waislamu na ni mwenye wivu wao zaidi katika Uislamu. Wama Habari ibn al-Aswad faharaba, yeye alikimbia, wakhtafa, na akapotea kabisa. Hata idha kana Rasulullah sallam, mpaka alipokuwa mtume Bijirana, sehemu inaitwa Jirana, jaahu muslima, akamwijia akiwa amenyenyekea. Waqala ya Rasulullah, akasema mtume Mwenyezi Mungu, harabtu minka, nilikukimbia wewe. Wa aradu lahaqa bil aajim, nikataka kwenda kukutana na nchi za watu huko za nje, Waajemi wasiokuwa Waarabu. Thumma dhakartu aidataka, kisha nikakumbuka yale uliokuwa unaturejeshea baada ya kuwa tumekuudhi. Waswilataka, na kule kuunga kwako undugu. Wasafhaka amman jahila alaika, na kule kusamehe kwako kwa ambaye yoyote alikufanyia mambo ya kijinga. Kwa nikaona nirudi tu, hamna namna yote. Wa kunna ya Rasulullah ahla shirki, tulikuwa sisi ni watu wenye shirki, watu wa shirki. Fahadana Allahu bika, ametuongoza Mwenyezi Mungu kupitia wewe. Wa anqadhana minal halaka, na ametuokoa Mwenyezi Mungu kutokana na maangamizi kupitia wewe. Fasfaha safhan jamil, basi samehe kusamehe kuliko kuzuri. Faqala alayhi salatu wasalam, qad afautu anka, nimekusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona hapa wale wote ambao walimkosea kosea na wasamehe, sivyo? Tabia ya Mtume tufundisha tusamehe. Wa amma al-Harith ibn Hisham wa Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi faajarathuma Ummu Hani, walichukuliwa hifadhi na Ummu Hani binti Abi Talib. Faajaza alayhi salatu wasalam jiwarahuma, akapitisha Mtume hifadhi yao. Walamma qabala Rasul sallam al-Harith ibn Hisham muslima, pindi alipokutana Mtume alipokutana na huyu Harith ibn Hisham akiwa ni Muislamu amesilimu, qala lahu, alisema kumwambia, Alhamdulillahi alladhi hadaka ma kana mith, alhamdulillahi alladhi hadaka, namshukuru ambaye amekuongoza. Ma kana mithluka, ilikuwa haitakikani mtu mfano wako, yajhalu lislam, awe mjinga katika Uislamu huu. Wakad kana baada dhalika min fudalai sahaba, na baada hapo alikuwa ni katika masahaba bora kabisa. Wa ama Safwan ibn Umayya, ama Safwan ibn Umayya fakhtafa, yeye alipotea kabisa. Wa arada an yadhhaba, na alitaka kwenda, wayulkia nafsahu fil bahri, aitupe nafsi yake baharini, akajitope baharini afe. Fajaa ibn ammihi Umair ibn Wahab al-Jumahi, akamwijia ami yake Umair ibn Wahab al-Jumahi. Waqala, akasema ya nabii Allah, inna Safwana, unakumbuka huyu Umair ibn Wahab na huyu Sufyan si walikaa kwenye Kaaba wakaanza kupanga mbinu za kumuua Mtume, kwamba kama mimi na madeni sijui ninge hivi na hivi. Akamwambia wewe usina wasiwasi, madeni yote yako juu yangu, wewe na familia yako yote talipa mimi, wewe nenda. Umair akatoka. Sawa. Tumeshasoma huko nyuma, hamna haja kurejea. Sawa. Inna Safwana sayyidu qaumihi, ni bwana katika watu wake. Haraba liyaqidha nafsahu, amekimbia ili kwa kuiokoa nafsi yake. Haraba, amekimbia liyaqdhifa nafsahu fil bahri, ili aitupe nafsi yake baharini. Fa aminhu, naomba umpe amani. Fa innaka qad amanta al-ahmar wal aswad, wewe umempa amani kabila la ahmar wal aswad, yani weupe na wekundu na weusi. Qala alayhi salatu wasalam, adrik ibn ammik fahuwa amin, muwai ndugu yako, yeye yuko kwenye amani. Faqala, akasema atini alama, nipe alama. Wale wamekaa kumjadili kumuua Mtume, lakini Mtume anawasamehe. Sasa bwana, faatahu amamatahu, Mtume akatoa kilemba chake mwenyewe. Fa akhadha Umair, Umair akakichukua. Hata idha laqiya Sufwan, mpaka alipokutana Sufwan. Faqala lahu, akamwambia fadaka abi wa ummi, sawa, nimtoe baba yangu na mamangu kwa ajili yako. Jituka min indi afdali nas, nimekuijia kutoka kwa mbora wa watu kuliko watu wote. Wa abari nas, na mwema wa watu kuliko watu wote. Wa ahli bin nas, na mwenye subira mvumilivu wa watu kuliko watu wote. Wa khairi nas, na ni mbora wa watu kuliko watu wote. Wa huwa ibn ammik, na mtoto wa ami yako. Wa izuhu izuka, utukufu wake ndio utukufu wako. Wa sharafuhu sharafuka, na usharafu yake ndio sharafu yako. Wa mulkuhu mulkuka, na ufalme wake ndio ufalme wako. Qala Safwan, Safwan akasema inni akhafu ala nafsi, mimi nahofia juu ya nafsi yangu asije kaniua. Qala, akasema huwa ahlamu min dhalika wa akram, yeye ni zaidi ya hapo na mtukufu zaidi ya nafsi yako, yani yuko tayari hana neno na wewe kwa ufupi. Wa arahu lamama, na akamuonyesha kilemba cha Mtume alama al-aman, alama ya amani, kwamba uko katika amani. Faraja ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahu, akamwambia inna hadha yazamu annaka amantani, huyu bwana anadai kwamba umenipa amani. Qala sadaqa, akasema ndio. Mtume akasema kusema kweli. Qala amhilni, basi nipe muda, bil khiyari fihi shahrain, nipe muda wa khiyari nikae najitafakari miezi mingapi? Miwili. Sawa. Qala, akasema anta bil khiyari fihi arba'at ashhur, mimi nakupa wewe khiyari ya kukaa miezi minne, sio miwili, nimekuongezea kaa hata miezi minne. Thumma aslama, kisha baada hapo alisilimu. Wa hasuna islamuhu, na akaufanya uzuri Uislamu wake. Wa ama Hindu bint Utba, na ama Hindu bint Utba fakhtafat, naye alitoweka, alipotea. Thumma aslamat, kisha akaja akasilimu. Wajaat ila rasulillah, akaja kwa Mtume sallama, farahaba biha, Mtume akamkaribisha. Waqalat lahu, Hindu akasema kumwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, namwapa Mungu wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma kana ala dhahri al-ard ahlu khibaa, kulikuwa hakuna katika mgongo wa ardhi watu wa nyumba. Khibaa ni hema, lakini watu wa nyumba yani. Ahabba ilayya, kunapendeka kwangu mimi, ayadhillu, nyumba hiyo idhalilike, min ahli khibaik, sawa, kuliko watu wa nyumbani kwako. Yani nyumba, yani nilikuwa napenda, yani kama kuna nyumba nilikuwa napenda idhalilike, basi nyumba yako ndio nilikuwa nataka idhalilike. Sawa sawa. Ehe.
Thumma asbaha al-yawma ahlu khibai ahabba ilayya an ya'uzzu min ahli khibaik. Leo sasa nimekuwa hakuna watu wa nyumba yoyote napenda zaidi mimi, inapendeka zaidi kwangu mimi eti itukuke kuliko nyumba yako, watu wa nyumba yako. Kwa hiyo nyumba yako saizi imekuwa ninaipenda zaidi itukuke kuliko nyumba yoyote. Nilikuwa nikipenda zaidi katika nyumba zidhalilike, nyumba yako ndio idhalilike kuliko nyumba zingine, lakini sasa nimegeuka, naipenda nyumba yako itukuke, sawa, kuliko nyumba zingine zozote. Kama nilivyokuwa natamani nyumba yako idhalilike kuliko nyumba zingine zozote, sawa. Bwana huyo akawa, bibia huyo akawa amesilimu. Ufudu Ka'b ibn Zuhair, ugeni wa Ka'b ibn Zuhair, na yeye aliahidiwa akikamatwa afanyeje? Achinjwe, sawa. Wa amma Ka'b ibn Zuhair, ama Ka'b ibn Zuhair, falamma daqat bihi al-ardh, ardhi ilipokuwa inadhikika kwake, walam yajid lahu mujira, hakupata wa kumkinga kumtetea. Jaa al-Madina baada an qadimaha Rasul sallam, alikwenda Madina baada ya kuwa tayari mtume ameshaenda Madina, min Maka, kutoka Maka. Fa aslam, akasilimu. Wa anshada qasidatahu allati yaqulu fiha, na alianzisha kasida yake, aliimba kasida yake kumsifu mtume. Alipofika mbele ya mtume sasa, akamwimbia kasida ya kumsifu mtume sallam. Waqala kullu sadiqin kuntu amuluhu, kila rafiki nilikuwa namtegemea katika ile wakati mgumu, yani kila rafiki nilikuwa namtegemea, sasa nilipokwenda kwake ndo takdiri yake, yani kila rafiki nilikuwa namtegemea pindi nilipomwendea, sawa, anilewaze kutokana na dhiki niliyokuwa nayo. Anazungumzia wakati ambaye yuko katika hali ngumu, sawa. Sasa falamma dhaqat bihi al-ard, ardhi ilipombana sasa, yani dhiki imembana, wala yajid lahu mujira, hakupata mtu afanyeje, akaona zake aende kwa mtume salama, akaenda kusilimu pale, sawa. Sasa alipofika mbele ya mtume anaanza kuimba sasa kaswida, anamwambia waqala kullu sadiqin kuntu amuluhu, kila rafiki nilikuwa namtege na matarajio naye kwamba atanipa hifadhi, nilipokuwa nikimfata ananiambia hivi, la ul hayannak, sina muda wa kukulewaza, inni anka mashughulu, mimi kwa kuhusu wewe nimeshughulika hapa, wewe ondoka, nenda katafute sehemu nyingine, mimi sina la kukusaidia. Mashairi wa magumu magumu, sasa mnatakiwa myazingatie. La ulhayannak inni anka mashughulu, sina uwezo, sina muda kukulewaza, kuzungumza na wewe, kupiga mastori na wewe, kukutia moyo au kukutoa hiyo dhiki ulionayo. Inni anka mashughulu, mimi kuhusiana na wewe nimeshughulika, sina muda wa kuweza kukaa na wewe na kwanza kukusaidia dhiki ulizonazo. Umeelewa maana yake? Umeelewa vizuri? Kullu sadiqin kuntu amuluhu, kila rafiki niliokuwa namtegemea. Sasa unajua kwenye shida ndio utamjua rafiki yako, sivyo? Huyu wako wako. La ulhayannaka, sivyo? Inni anka mashghul allahu, yani sina muda wa kukulewaza, kulewezaka na wewe, kukaa tupige mastori, mimi nimeshughulika. Mwisho akasema faqultu khallu sabili, nikasema niachieni njia yangu wazi sasa. La aba lakum, sawa, yani sijali, yani sijali mambo yenu, habari zenu. Fakullu ma qaddara rahmanu mafulu, kila alichokikadiria Mwenyezi Mungu kinafanyika. Sasa mimi naenda kwa mtume, itakavyokuwa ndio, kama katwa kichwa atakwenda nikatwa. Kullu ma qaddara rahmanu mafulu, sivyo? Na akasema kullu ibn untha, Kila mtoto wa mwanamke, hamna mtu ambaye hajazaliwa na mwanamke, si ndio hivyo? Kullu ibn untha, kila mtoto aliyozaliwa na mama. Wa intalati salamatuhu, hata kama umri wake utakuwa mrefu tena salama, haumwi hata homa. Wa intalati salamatuhu, hata kama usalama yake itakuwa ni ya muda mrefu, kila kitu anapata, maisha yote mazuri. Yauman, ipo siku tu, ala alati hadibau, ala alati hadibai, atakuwa yuko juu ya chombo, juu ya jeneza. Kwa ala alati hadibai, yu atakuwa katika jeneza, mahmulu, amebebwa. Sawa, hadibai ile nashu, ile jeneza. Sawa. Yauman, ipo siku tu, ala alati hadabai mahmulun, atakuwa juu ya jeneza, kafanyaje? Amebebwa. Nubitu, sawa, nimeambiwa anna rasulallahi au adani, sawa, ameniahidi mimi kuniua nikatwe kichwa changu, lakini nasema hivi, wal afwu inda rasulillahi ma'mulu, msamaha mbele ya Mtume swalla salam ni mahala pa kutamaniwa. Yaani kusamehewa mbele ya Mtume ni kitu kina matumaini, unaweza kwenda na kweli ukafanyaje? Ukasamehewa. Wal afu inda rasulillahi ma'mulu, na msamaha mbele ya Mtume ni jambo la tarajiwa, lipo. Mahalan, subiri kidogo Mtume, subiri, usifanye haraka. Mahalan hadaka alladhi a'taka nafila, akuongoze Allah ambaye aliyokupa ziada Alquran, sawa, katika zile kheri kakuongezea kukupa Quran. Fiha, ndani yake, mawaidhun wa tafsilun, kuna mawaidha na kuna nini na ufafanuzi. Lazima tuweke tanwini hapo, mawaidhun wa tafsil. Kana waqala fiha madihan, akasema hivyo kwa kumsifia tena au sio hapo nimeruka ndio. Inna rasulu au inna rasula, so unaona amezipanga hapo. Inna rasulu saifun yustadau bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Sawa, inna rasulu, hakika mtume, la saifun ni upanga, yustadau bihi, unaoangaza kwao, kwa upanga huo unaangazia kwa upanga huo. Muhannadun, tena ni panga wa kutoka India. Muhannadu tena ni upanga wa kutoka India. Min suyufillahi, miongoni mwa panga za Mwenyezi Mungu, maslulu, zilizonyanyuka juu sana au zile kali. Walama qala hadha bait khala alayhi rasul sallam burdatahu, aliposema maneno haya Mtume akavua kishali chake akamvika akamtunza, akasema mambo poa. Mtume mwenyewe alikuwa anapenda kusifi, akampa mambo mazuri. Sawa sawa, limeeleweka hilo shairi, gumu gumu lakini zuri, liko sawa. Likikuchanganya sehemu utarudi tu pamoja, likikuchanganya kama ukuelewa utarudi, utaniuliza. Wa ama Wahshi qatilu Hamzata, ama Wahshi aliyomuua Hamza, muuaji wa Hamza, na yeye fakadhalika aslam, hivyo hivyo aslama, alislim wa hasuna islamu, akafanya vizuri uislamu wake. Wa qabilahu alayhi wasallam, na mtume akampokea. Waqad jaahu ibn Abi Lahab, na mtume alijiwa na watoto wawili wa Abi Lahab, Utba wa Mu'tibu, anaitwa Utba na mwingine Mu'tib. Fa aslama, wakaslimu, wa farha bihima, mtume akawafurahikia alayhi salatu wasalam kuslimu kwao. Wakana min alladhina ikhtafu, na alikuwa katika waliojificha Suhail ibn Amr. Fastaamana lahu ibnuhu Abdullah, akampa amani yeye mwanaye Abdullah. Fa amanahu, mtume akampa amani alayhi salatu wasalam. Waqala, na mtume akasema, inna Suhaila lahu aqlun wa sharaf, Suhaili mtume ni akili na utukufu.
Wama mithlu Suhailu yajhalu alislam, mtu haifai mfano kama Suhaili awe hajui Uislamu. Falama balaghat hadhihi almaqala Suhaila, pindi ilipomfikia maneno haya Suhail, qala, akasema kana wallahi barran saghiran barran kabiran, namwapa Mwenyezi Mungu kwa kweli mtume alikuwa ni mwema kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Thumma aslama baada dhalika, kisha akaslimu baada ya hapo. Na hapa ndio tulikuwa tumesema tuweke lengo letu, si ndio hivyo? Sasa kuna mashairi hayo, sijui tu haya nyuma yalieleweka. Wa idha kana alqat'u walwaslu lillahi tasawa, sawa. Ikiwa kukata undugu na kuunga undugu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kunalingana, takribu wal iqsa, si ndio hivyo? Kuwa yani kunifanyia we uzuri au kunifanyia vibaya, sawa sawa. Yani kuwa karibu na kuto kuniasi, kufanya mambo mazuri na mimi na nini, sawa. Au kuniasi, midhali ni kwa ajili ya Mungu, haina neno. La yakhafuna laumata laib iwasaun alayhi fima atahu, sawa, kunalingana juu yake kwa yale yote atakayomwijia, sawa. Man sarrahu almalamu, yule ambaye utaona furaha yake ni kulaumu, alaumu. Wal itra'u, furaha yake mtu ataona ni kusifu, nisifu, sawa. Midhali mimi nimesimama katika jambo la Mwenyezi Mungu, sawa. Ukitaka kunilaumu kwa ajili ya Mungu nilaumu, ukitaka kunisifu kwa ajili ya Mungu fanya. Midhali mimi nimesimama, mimi vyote kwangu ni sawa, midhali niko katika nini? Walau anna intiqamahu lahwa nafsi, lau ingekuwa kuchukia kwake mtume ni kwa matamanio ya nafsi, la damatu qati'ata wa jafaa, kungedumu kule kukata undugu na kujitenga. Qama lillahi fil umur fa arda Allahu minhu tabayun wa wafa'u, lakini alisimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mambo na Mwenyezi Mungu amemridhia kutokana naye katika ule uwazi wake na utekelezaji wake. Filuhu kulluhu jamilu, vitendo vyake mtume vyote ni vizuri, sawa. Wa hal yamdahu illa bima hawahu linau, sawa. Hakiwezi kumimina maji isipokuwa chombo chenye nini? Chenye maji ndani yake, sawa sawa bana. Inshallah tutakuja kuanza ukurasa na hii kwa wakala kullu sadiqi kuntu amuluhu, kama kuna mtu hajaelewa haya, tutakuja kuanza bei ya nisaa, sivyo? Ukurasa wa 200, ukurasa wa 234.